Hongera sana.
Asante sana.
Umependeza.
Asante.
Nani kakupendezesha usiku wa leo?
Nimenunua kwenye duka la Closet wanaita.
Okay.
Nywele kanitengeneza Kulwa.
Hatari. Hongera sana. Sasa kwa yule ambaye afahamu, tunataka tufahamu kuhusiana na usiku wa leo wa Singeli War.
Usiku wa leo kama tulivyosema, hii ni vita ya kiburudani. Tunashindanisha wasanii kutoka Morogoro na Dar es Salaam, wasanii wa Singeli.
Okay.
Ambapo upande wa Morogoro kuna Meja Kunta na JTMC, upande wa Dar es Salaam kuna Dogo Pattern na J Combat upande wa Morogoro, yeah, na mix.
Okay.
So Watanzania popote walipo wakaribia kwa wingi sana. Kiingilio ni shilingi 10,000, lakini ukijisajili na Vunja Bei Vet unaingia bure kabisa. Shukrani kwa wadhamini wangu ambao ni Vunja Bei, Heineken, Airtel, NMB.
Okay. Kuna mtu anaweza akajiuliza kwa nini Morogoro na Dar es Salaam?
Kwenye historia ya muziki wa Singeli, wasanii wakubwa wengi wa Singeli wametokea Morogoro na Dar es Salaam. Na kuna hiyo battle ya chini chini ambayo ipogo kwamba nani ni mkali kati ya wasanii wa Morogoro na Dar es Salaam.
Oh.
Kwa hiyo sisi tukasema let tuifanye kwa ukubwa namna hii. Yaani wasanii wa Singeli pia wamezoeleshwa ku perform kwenye majukwaa ya kawaida sana.
Yeah.
Ndio maana mimi nikasema let ngoja nipeleke hiyo watu kwa wadhamini kwamba watu siku hizi muziki wao unazidi kuwa mkubwa.
Yeah.
Kwa let us do something big for them. Kwa sababu muziki wa Singeli ni kama saizi ni wakilisha wa Tanzania. Yeah. Ndio kama identity.
Okay.
Yeah.
Nimependa. Na muziki wa Singeli sasa hivi umekuwa na unaendelea kukua. Wewe ukiwa pia kama ni founder wa Kitambaa Cheupe, hizi zote tatu, unaweza kuuzungumzia vipi muziki wa Singeli?
Muziki wa Singeli unakuwa as I said sana. Yaani performance kwanza, kwa mfano msanii wa Bongo Flava akifanya performance na afu kuna msanii wa Singeli, inabidi wa Bongo Flava aanze, kwa sababu wa Singeli akianza anamaliza show yote.
Yeah.
So you understand? So na pia sisi Kitambaa Cheupe kila wiki tunaweka msanii kwenye brand zetu wa Singeli.
Okay. Yeah. Yeah.
Yeah.
Okay. Tuambie siri ya wewe kufanikiwa katika kila tamasha unaloliandaa. Na tumeona Uswazi Gizani moja kati ya tamasha watu wanalipenda sana, mama ya Uswahili. Watu wanaweza kujiuliza hapa, Jesca na Uswahili wapi na wapi, lakini ukifanya event inaenda.
Uswahili unapendwa na Watanzania, lakini pia wewe pia ni Mswahili, lakini pia ni mfanyabiashara, naangalia sehemu ambayo kuna opportunity.
Yeah. Okay. Nice sana. Mimi nisikuchoshe, twende tukapate burudani. Na kwako wewe sasa nataka tufahamu, wewe ni team Dar ama ni team Morogoro?
Mimi nao ndio nadhani sielewi, na ngoja nione itakavyokuwa, kwa sababu wote ni wakali.
Okay.
Magic FM. Believe in the power of magic. Magic.